Hi Tanzania, hi people all over the world. Naamini kabisa wewe ni mzima sana wa afya na siku yako ni njema sana. Leo tena kama kawaida yetu tunakusogezea moja kati ya story ambazo tumezidondosha katika mikono yako na kuziandaa vizuri sana. Kikubwa ni kuweza kukupa zile details mbalimbali ambazo tunakuwa tumeziandaa kuhusiana na kile ambacho tumekifanyia utafiti na kugundua kwamba kinatakiwa kuwa hivyo. Na kama wewe sio moja kati ya wale masubscribers ambao wanatakiwa kusubscribe, basi fanye hivyo hapo chini, angalia kuna kitufe kimeandikwa subscribe, kigonge, alafu baadaye kitakuja kingele fulani hivi nacho kibonyeze. Mwisho wa siku utakuwa umekuwa subscriber wa kwetu na utakuwa unapokea taarifa zote kubwa ambazo tunaziweka kila siku itwapo leo. Kama kawaida leo bana, FamaraTV tuna story moja kubwa sana kwenye mziki wa gospel. Kama ulikuwa hujui, leo nataka nikupe list ya waimbaji 10 ambao tumechambua na kuona kwamba wao ni kizazi kipya sana cha mziki wa gospel ambacho kinahitaji kwenda mbali zaidi na zaidi. Kwa nini tunasema kwamba kizazi kipya? Hawa ni waimbaji ambao wamechipuka na kufanya mziki fulani hivi kama mziki fulani wa kisasa zaidi, lakini ambao una mahadhi na una taswira kubwa ya kumtukuza Mungu. Nataka nikusogezee list ya wasanii 10. Wapo wengi sana, lakini kama FamaraTV tumeangalia list ya wasanii 10 tu au waimbaji wa mziki wa gospel 10 ambao tunaona wanakwenda vizuri sana na watazidi kung'ara na kushine, sio Tanzania tu, sio East Africa, sio Africa tu, na duniani kote. Tuanzie na nafasi ya 10, mwanadada kutoka Mbeya anaitwa Ikupa Mwambenja, mmoja kati ya waimbaji ambao ukiwafuatilia toka anaanza kuimba, toka anatoa singo ya kwanza, ya pili, ya tatu, na moja kati ya singo ambazo ziliachaga gumzo ni singo ambayo inaitwa Uzuri Wako, ambayo kidogo watu walikuwa wanaifananisha na singo aliyoitengeneza mwimbaji wa muziki wa Bongo Flava anaitwa Ben Pol. Wimbo unaitwa Uzuri Wako, moja kati ya kazi ambazo zilitokea kumfanya Ikupa aendelee kupendwa na watu, sio Mbeya tu na sio Tanzania tu, hata nje ya Tanzania. Amekuwa akipata mialiko mingi nje ya Tanzania, na hii inaonyesha jinsi gani watu walivyopokea kazi yake. Na soon kuna kazi moja ameiachia YouTube. Kama ulikuwa hujaingia kwenye akaunti yake ya YouTube, basi ingia pale uangalie. Kikubwa anatokea mkoani Mbeya, ni mmoja kati ya waimbaji ambao wanapendwa, ni mmoja kati ya waimbaji ambao wamezaliwa katika kizazi hiki kipya cha muziki wa gospel na wanazidi kufanya vizuri sana. Mwimbaji mwingine katika hiyo list ya waimbaji 10 yupo mwanadada anaitwa Beatrice Mwaipaja, dada ambaye ni mdogo wake na mwimbaji mkubwa sana wa muziki wa gospel Tanzania anaitwa Martha Mwaipaja. Huyu dada Beatrice Mwaipaja, for the first time nakumbuka amekuja Mwanza katika huduma moja, alikuja na Askofu Maboya katika mkutano na semina moja ambayo ilikuwa inafanyika mkoani Mwanza. Alikuwa wa kawaida sana na hakuna mtu aliamini kwamba Beatrice leo atafikia hivi alivyofikia, lakini kwa sababu anamtumikia Mungu na Mungu siku zote anamlipa yule mtu ambaye anamtumikia kwa bidii. Leo Beatrice Mwaipaja ni mmoja kati ya waimbaji ambao wanafanya vizuri sana. Ukiangalia kazi yake ya mwisho ambayo nakumbuka alitoa Dhahabu, ukija kwenye YouTube sasa hivi anakaribia viewers milioni 1. So ni ongezeko kubwa sana ambalo tunaamini kwamba amepiga hatua sana. Ni mmoja kati ya waimbaji ambao wanapendwa, ana sauti fulani hivi amazing, ukimuona kwenye performance yake, muone jinsi anavyoimba, anakuwa attract kumtazama. Na hata ukicheck kwenye video kwenye akaunti yake ya YouTube utaamini kwamba kile ambacho nakizungumza kiko vizuri sana. Mwimbaji mwingine ambaye yuko kwenye listi hiyo ni mwimbaji anaitwa Irene Robert. Huyu dada ametokea kupendwa na Watanzania kutokana na jinsi ambavyo amekuja. Alikuja mdogo mdogo kama vile hataki, kama vile anataka, kumbe mwisho wa siku alikuwa na vision, alikuwa na mission kubwa, na akawa ni swala la muda tu watu kusubiri kuona kile ambacho anakifanya. Lakini mshtuko mkubwa alivyoachia kazi yake ya kwanza inaitwa Unashuka kwenye YouTube, na watu wengi wakawa wameipokea. Lakini pia akaja akaachia kazi yake nyingine ya pili inaitwa Nianze na Wewe. Kidogo watu wakaanza kuona kuna kitu ambacho kipo ndani ya huyu dada. Sasa alipokuja kuwakamata zaidi ni baada ya kuwa ameshusha track yake inaitwa Kishindo, moja kati ya nyimbo ambazo zinapendwa sana, na ukiingia kwenye akaunti yake ya YouTube mpaka sasa hivi ana subscribers wa kutosha pamoja na maviewers wa kutosha. Hii inadhihirisha kwamba ni mmoja kati ya waimbaji ambao wamezaliwa kwenye kizazi hiki cha muziki wa gospel ambao tunaamini wataendelea kukaa kwenye stage na kukaa kwenye muziki huu kwa muda mrefu. Mwimbaji mwingine kwenye listi hiyo anaitwa Anset Butati. Huyu ni kaka ambaye alianza kidogo kidogo. For the first time nasikia wimbo wake, sikujua kama atafikia hivi alivyofikia, lakini ukweli kwamba kama mtu ukiwa na vision na ukiwa umemtanguliza Mungu na mwisho wa siku ukamuomba Mungu, Leo hii Anset Butati ni moja kati ya waimbaji ambao wana maviewers wengi YouTube. Wimbo wake wa Wataulizana sasa hivi una viewers milioni 2 na sehemu. Inaonekana ni ongezeko kubwa sana, kwa sababu unapofikia viewers milioni 2 sio kazi ya mchezo, ni kazi kubwa sana ambayo tunadhani kwamba itazidi kufanya vizuri zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Mwimbaji mwingine ambaye yuko kwenye listi hiyo anaitwa Atosha Kisava. Kama utakumbuka, alianza kila mtu anasema umwema, umwema, umwema Jehova, akatokea kukonga watu. Ni wimbo ambao ulimpeleka mbali ukawa mkubwa kuliko mwimbaji jinsi alivyo. For the first time nakutana naye kwenye interview na nafanya naye interview. Atosha ni mtu ambaye ameshuka sana. Atosha ni mtu ambaye anajitambua. Atosha ni mtu ambaye anapenda sana kazi ya Mungu, na mwimbaji ambaye siku zote ameshuka, na tunategemea kwamba ataenda mbali zaidi na zaidi, na ni mmoja kati ya waimbaji ambao wako kwenye kizazi hiki kipya cha muziki wa gospel, akitaraji kufanya vizuri kwenye muziki, na tunamuombea kwamba atazidi kufanya hivyo. Ingia kwenye akaunti zake zote za mitandao ya kijamii, utamkuta pale YouTube, Instagram pamoja na Facebook. Anatumia jina la Atosha Kisava. Utampa comment yako na chochote ambacho nacho utakipata pale, ama zaidi sana kumjua yeye. Kwenye list hiyo pia kuna mwimbaji anaitwa Jessica Honore. Huyu ni dada anaitwa Jessica Honore BM, mmoja kati ya waimbaji ambao wanafanya vizuri sana. Influencing, anafanya vizuri zaidi, anakwenda mbali zaidi, na hii ni moja kati ya list ya waimbaji ambao tunaamini kwamba atazidi kufanya vizuri na kwenda mbali sana sana, kwa sababu anafanya muziki ambao ni mzuri kweli kweli. Katika list hiyo pia kuna mwimbaji anaitwa Paul Clement, kaka mwenye sauti yake, mwenye uzuri wake, muonekano, shape alionayo, upako alionao, nyimbo ambazo anatunga zina influence kwamba ni mtu wa namna gani na anataka kwenda wapi. Na tunaamini kwamba kwa mfumo huu na kwa listi hii itazidi kumfanya aende mbali zaidi na zaidi na zaidi. Kikubwa anafanya vizuri sana, yuko anajitahidi kufanya kile ambacho Watanzania wanataka, na tunaamini kwa mfumo huu utamfanya apige hatua siku hadi siku. Anapatikana mitandao ya kijamii kwa majina ya Paul Clement, na ukiingia kwenye akaunti yake vizuri ya YouTube, mara ya mwisho naona alikuwa na subscribers zaidi ya 25,000. Naamini atakuwa anapiga hatua kwenda mbali zaidi na zaidi. Mwimbaji mwingine anaitwa Joel Lwaga, mmoja kati ya waimbaji ambao wamefanya vizuri sana, akifanya muziki na mwimbaji kutoka nchi Nigeria Sharon, kama unakumbuka track ambayo imetokea kupendwa, Baba Umenifurahisha Sana. Watu wengi wanaipenda, wanaiomba sana kwenye request zao, na ni mmoja kati ya waimbaji ambao wanakwenda vizuri sana. Unakumbuka hata kazi yake ambayo ilipita ni kazi ambayo ilifanya vizuri sana, ikionyesha kwamba jinsi gani Joel anataka kwenda mbali zaidi, na tunaamini kwa mfumo huu ataenda mbali. Mwimbaji mwingine ambaye tunaamini anakwenda mbali na ni amezaliwa kwenye kizazi kipya cha muziki wa gospel anaitwa Goodluck Gozbert. Ndio mwimbaji wa kwanza Tanzania ambaye ana subscribers wengi kuliko mwimbaji yoyote. Haijalishi wale waliotangulia, waliochonga barabara, no, hao wako nao katikati hapa, no, ama wako nyuma yake, no. Goodluck ana subscribers wengi kuliko mwimbaji yoyote nchini Tanzania wa muziki wa gospel, na hii ni ongezeko kubwa sana. Siku moja nilikuwa nazungumza na meneja wake Mark Dennis Mgata, nikamuuliza hivi, unajua mwimbaji wako ana subscribers wengi? Baada ya kuwa nimefanya research, asema najua, ndo maisha yangu hayo, ndo mimi naishi muziki Fabian, mimi naishi muziki. Kwa hiyo tunaamini kwamba anakwenda mbali zaidi, na unapokuwa na subscribers kuanzia 100,000 kwenda mbele, ina maana kwamba ni mwimbaji ambao unafahamika sio Tanzania tu, dunia nzima. Na mimi nikupe siri, mwimbaji wa muziki wa gospel, ukitaka watu waamini kwamba muziki wako ni mkubwa na unafahamika, hebu weka kufungua akaunti yako YouTube, alafu anza kuweka nyimbo zako pale. Mwisho wa siku watu wataingia, watakuona, je, wewe ni mkubwa ama ni wa kawaida. Mwimbaji mwingine ambaye yuko kwenye listi hiyo anaitwa Angel Benard, mwanadada ambaye kwa sasa kwenye kizazi kipya cha muziki wa gospel anafanya vizuri sana. Anafanya vizuri, anapendwa, amefanya kolabo na waimbaji wengi, lakini pia hata yeye mwenyewe akisimama kufanya wimbo unakuwa mzuri sana. Wimbo wake wa mwisho anafanya I Surrender, unajua taratibu sana, lakini umetokea kwenda mbali sana. Wimbo ambao ulimtambulisha na kumfanya watu waanze kusema he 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 he, unaitwa Steketei. Moja kati ya kazi ambazo zilipata outreach kubwa na kwenda mbali sana. Hii ni ongezeko kubwa sana la Angel. Ukizungumza na Angel, ni dada ambaye amejishusha, dada ambaye anatamani kwenda mbali, dada ambaye anapenda ushauri, dada ambaye ukimwangalia tu unaona kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. Tunaamini atazidi kupeperusha bendera ya waimbaji wa muziki wa gospel kwenye kizazi hiki kipya ambacho kinafanya kwa sasa muziki.
Mtazamaji wa FamaraTV pamoja na msikilizaji, najua utakuwa umeenjoy sana na story hii. Najua wapo waimbaji wengi, list nitakiwa iwe ndefu, lakini mimi nimechambua hao 10 kukusogezea hawa. Je, wewe una yupi ambaye unahisi kwamba amesahaulika kwenye listi hii? Nani mwingine unadhani kwamba anafanya vizuri kwenye muziki wa gospel hapa Tanzania lakini amezaliwa kwenye kizazi kipya hiki cha muziki wa gospel? Dondosha comment yako hapo chini, nitakuja kuisoma na naamini kwamba tutakuwa tunakwenda sawa katika kile ambacho tunakisogeza. Leo bana, nimekupa story hiyo, list ya waimbaji 10 ambao wamezaliwa kwenye muziki wa gospel kizazi kipya na wanafanya vizuri sana, na mwisho wa siku tunaamini wao ndo wanakuja kurithi ule mziki ambao wenzetu walichonga barabara, wakina Rose, wakina nani, na mwisho wa siku wao wamekuja wanatengeneza mziki fulani hivi ambao kila mmoja anasikiliza, unamshawishi masikioni na kumfanya aweze kutabasamu na kama alikuwa na stress ziondoke. Kama kawaida, tukutane tena baadaye kwenye stories zingine hapa hapa FamaraTV. My name is Mr. Promo, call me the President. Kama kawaida, kazi yangu kubwa ni kusogezea wewe kile ambacho unakitaka katika uwezo na nguvu za kutosha. Sifa zimrudie Mungu ambaye amenipa nafasi na sauti ya kuzungumza na wewe, kusogezea kile ambacho nimekiandaa. Kama ulikuwa huja subscribe, nenda hapo chini kuna herufi fulani imeandikwa subscribe, bonyeze hiyo herufi, itakuja kengele pia ibonyeze, utakuwa unapata stories zetu zote hot na latest ambazo tutakuwa tunaingia kila siku kwenye mtandao wako nambari 1 YouTube, kwenye akaunti ya FamaraTV. Enjoy the day na God bless you.